Asante. Kwa majina mimi naitwa Abbas Kimvuli. Mimi ni mfanyabiashara lakini pia ni mwalimu, nafundisha mambo ya uwekezaji, lakini apart from kufundisha, lakini pia nawekeza. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akawa anafundisha kile ambacho yeye akipractice. Sijui tunaelewana eh? Kwa mimi nafundisha lakini pia ni mwekezaji. Nawekeza sana kwenye hisa, ndipo pahali ambapo nawekeza sana, na pia kwenye UTT. Yes, ndipo pahali ambapo nawekeza sana. Ni wangapi wanafahamu kuhusu hisa au soko la hisa la Dar es Salaam? Wangapi wanafahamu? Wachache. Wangapi wanawekeza katika soko la hisa la Dar es Salaam? Wawili. Sawa. Wangapi wanafahamu kuhusu hati fungani au treasury bonds? Wangapi wanawekeza katika hati fungani? Wale wale wawili. Basi leo tutajifunza kuhusu hisa na tutajifunza kidogo kuhusu hati fungani. Niseme historia yangu fupi kidogo, ilikuwaje nilianza kuwekeza katika hisa. Kama nilivyosema, mimi ni mfanyabiashara. Biashara yangu na kodisha TV. Wote nafikiri tumewahi kwenda kwenye maharusi ukumbini, tunaona kuna TV zinawekwa pembeni, si ndio? Ile mimi ndio biashara yangu nayoifanya kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunakumbuka wote 2019, 2020 tuliingia katika, dunia iliingia katika ugonjwa wa corona. Tunakumbuka eh? Na tuliwekwa lockdown, hakuna mikusanyiko, shule zilifungwa, na kama nilivyosema biashara yangu hapo utakuwa unajua kabisa inategemea mikusanyiko. Watu wakusanyike kwenye ukumbi, wafanye sherehe, wafanye send off, harusi, mikutano, ili mimi niweze kupata tenda ya kupeleka screen, niweze kupata income. Kwa hiyo baada ya kupigwa lockdown, kazi kukawa hakuna. Kama hakuna kazi, sina income ambayo naweza kuingiza. Kwa hiyo ikapelekea nilikuwa na gari zangu mbili nikaziuza ili niweze kupata hela ya kuweza kusurvive kwa miezi michache tu ile ambayo tulikuwa tumefungiwa lockdown. Sasa imagine kama tungefungiwa mwaka mzima. Wenzetu, majirani zetu Kenya hapo tunaona walifungiwa kwa muda mrefu kidogo, nafikiri ilifika mwaka mmoja. Kwa mimi kwa miezi michache tu nikaweza, nikuwa sina income, kwa nikashindwa kuweza kuendesha maisha yangu na familia yangu. Kwa leo tutajifunza kuhusu uwekezaji katika hisa na kidogo hati fungani. Kwa hiyo tulivyofunguliwa ndipo ambapo nilipoanza kutafuta maarifa ya nini ambacho naweza nikafanya nikawa na kitu tunaita passive income, pato tulivu, pato ambalo halikuhitaji wewe kutoka kwenda kufanya kazi ili uweze kuingiza kipato. Unapowekeza katika hisa, unaponunua hisa ya CRDB, haikuhitaji wewe uende kufanya kazi CRDB ili uweze kupata gawio. Wewe unanunua hisa, unasubiria mwezi wa 6, tunafanya AGM yetu pale Arusha, tunapitisha declaration ya gawio, basi unapata gawio lako, maisha yanaenda vizuri kabisa. Kwa ni muhimu sana, nikiangalia hapa wengi naona ni vijana, ni muhimu sana kuweza kuwekeza katika vitu ambavyo tunasema ni passive income. Bahati nzuri au bahati mbaya, jamii yetu bado haijajua uwekezaji katika hisa. Wengi hapa tukiulizana, ukipata labda milioni 50 nini ambacho utawekeza? Wengi atakwambia nitanunua kiwanja, nijenge nyumba za kupangisha, nitanunua viwanja, niuze. Real estate au viwanja ndio vitu ambavyo toka tumekuwa tunawasikia wazazi wetu, wazee wetu wakiwa wanavizungumza. Kwa ni wengi tunakuwa tunavijua hivyo vitu.
Lakini kuna uwekezaji wa hisa ambao kuna watu wengi sana ambao walifahamu wameweza kunufaika nao. Sijui tunaelewana? Kwa mtu ambaye atapata bahati ya kuingia kwenye peji yangu ya Instagram, nilizungumzia hisa ya CRDB ilivyoanza. CRDB ilianzishwa mwaka 1996. Waliowekeza katika ile hisa na mtu akawekeza milioni 1 kwa wakati huo. Sasa hivi tunazungumzia value ya zaidi ya milioni 300. Milioni 1 iliyowekezwa mwaka 1996, sasa hivi tunazungumzia ina value ya zaidi ya milioni 300. Hapo hatujazungumzia magawio ambayo huyu mtu alikuwa analipwa kuanzia wakati huo mpaka hivi sasa. Tarehe 5 Juni tumetoka kulipwa shilingi 50 kwa kila hisa, kwa kila mtu ambaye anamiliki hisa ya CRDB. Kwa hiyo somo letu la leo litakuwa linaitwa investing in the stock market, kuwekeza katika soko la hisa, ndio somo letu. Na kwa ufupi tu, soko letu la hisa hapa Tanzania linaitwa Dar es Salaam Stock Exchange, ndio soko tulilonalo kwa sasa. Tuna soko moja ambalo limeanza mwaka 1998 na kampuni ya kwanza kuweza kuorodheshwa katika soko hilo inaitwa TOL, Tanzania Oxygen Limited, ndio kampuni ya kwanza ambao mwaka huo 1998, ikifuatiwa na TBL ambayo ilifuata mwaka huo huo 1998, na kampuni ya tatu ikawa ni TCC ambayo ilikuwa ni mwaka 2000, na makampuni mengine ambayo yaliyofuata. Mpaka sasa tuna makampuni 28 ambayo yako yameorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo what is stock investing? Tunaposema uwekezaji katika hisa ni nini? Uwekezaji katika hisa ni, kwa lugha nyepesi, ni kuamini katika biashara ambayo mtu anaifanya na wewe kumpatia pesa yako kwa kuamini kwamba ile biashara itaenda kufanya vizuri na muweze kugawana faida. Kwa hiyo hapa kaka na dada wakianzisha biashara yao, hawa tayari ni wanahisa. Sio, umenielewa? Wakakaa au kaka hapa akawa ana idea ya biashara, labda anauza mchele. Umeelewa? Amefanya biashara yake kwa muda wa miaka miwili mitatu, anataka kuongeza mtaji, kujitanua, labda anauza mchele tu hapa Iringa, lakini anataka sasa hivi awe anauza Tanzania nzima, na yeye mtaji hana. Umeelewa? Anataka kujitanua zaidi. Kwa hiyo ana option mbili, either aende akakope benki, lakini anaweza akaona kukopa benki riba na nini huko nakwenda kufanya biashara, sijui mazingira ya biashara yatakuwaje. Anaweza akamfuata dada hapa, sawa, bwana, mimi nina biashara yangu nauza mchele, umeelewa, una faida sana. Yaani mchele nikienda kuchukua sehemu fulani nikiuza tunapata faida hivi na hivi na hivi. Wewe ukiweza ukiwekeza hapa, ukiingiza kama milioni 50, unaweza ukapata faida kiasi fulani kila mwaka. Dada akiamini hiyo idea, sawa, na akampa hela, tayari huyu dada amenunua hisa katika kampuni ya kaka hapa. Kwa hiyo tunaposema hisa sio kitu fulani ni very complicated, si ndio? Hapa kuna watu wako kwenye vikoba, si ndio? Kwenye vikoba kuna hisa, si ndio? Mnakuwa kikundi cha watu, si ndio? Mnachanga, labda mnakubaliana kila mwezi 10,000 10,000, mnanunua hisa. Kwa nyinyi ni wamiliki wa kile kikoba, si ndio? Mwisho wa siku, mwisho wa mwaka mnagawana faida kutokana na idadi ya hisa ulizonazo, si ndio? Kwa kuna watu ambao wanapata kingi, kuna watu ambao wanapata kidogo, si ndio? Kwa hisa, kwa maana hiyo tu tunaposema, mimi ninaposema labda nanunua hisa ya CRDB, maanake mimi nakuwa ni mmiliki wa CRDB. Kama vile ambavyo dada atapompa huyu hela na yeye anakuwa ni mmiliki.
Kwa hiyo inategemea sasa watakuwa na memorandum of understanding kwamba dada amechangia shilingi ngapi na kaka amechangia shilingi ngapi, kwa hiyo ni asilimia ngapi. Kwa hiyo kama mtaji wao ni milioni 100, dada amechangia milioni 80 na kaka amechangia milioni 20, maana yake ni kwamba dada ana asilimia 80 ya kampuni, kaka ana asilimia 20 ya kampuni. Kwa hiyo atapopata faida, dada atapata asilimia 80 ya faida, kaka atapata asilimia 20 ya faida. Sijui tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo hisa ni umiliki wa kampuni. Unaponunua hisa, tunaposema unanunua hisa ya CRDB, unanunua hisa ya NMB, manake wewe unamiliki. Asilimia ngapi inategemea una hisa ngapi. Kwa asilimia utayokuwa unamiliki ndivyo hivyo, hata faida inavyokuja utapata faida hivyo hivyo. Anayemiliki asilimia 20 atapata faida, atapata gawio asilimia 20. Anayemiliki asilimia 10 atapata faida asilimia 10. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya hisa. Kwa ni kuamini tu katika biashara ya mtu. Kwa tunaposema mimi naenda kununua hisa TBL, maana yake nimeamini kwamba biashara TBL wanaoifanya ni biashara nzuri, wanatengeneza faida nzuri. Umeelewa? Naposema naenda kununua hisa Swissport, maana yake nimeamini biashara wanaoifanya Swissport. Sawa? Kwa hiyo tuangalie kwa nini tuwe na soko la hisa. Faida ya kwanza tunasema ni shareholders exit mechanism. Ni pahali ambapo watu wamiliki wanatoka kwenye kampuni kwa sababu, kwa mfano nichukulie mfano mmoja tu mrahisi. Tumesema hisa ni kuwekeza katika hisa ni kuamini katika biashara ya mtu. Sasa kuna sehemu mbili. Inawezekana hapa kaka pia ana kampuni yake, anataka kuiuza. Amefanya biashara, anataka kuuza kampuni yake. Au hawa tayari ni wawekezaji, ni wamiliki wawili. Imefika kipindi labda miaka 2 3, dada anataka kutoka kwenye kampuni kwa sababu zake binafsi anazozijua yeye. Hatuwezi kusema kwamba tutamrudishia pesa ambayo aliyowekeza. Kwa hiyo tunachukua umiliki wake tunaupeleka kwenye soko la hisa. Narudia tena, kaka na dada tulisema wamewekeza, ni wanahisa wawili, wana kampuni yao ambayo wanajishughulisha na kuuza mchele. Imefika kipindi dada hapa anataka kutoka kwenye kampuni, labda anataka kuwekeza kwenye sehemu nyingine, na kipindi hicho aliwekeza milioni 10, lakini wamefanya biashara kwa miaka 5, miaka 10. Tutasema tumrudishie milioni 10 yake ile ile, si ndio? Thamani itakuwa imefanyaje? Imepanda. Na pia tukisema tutoe hela yake kwenye mtaji wa kampuni, inaweza ikaleta athari kwenye kampuni. Kwa tunachokifanya, tunachukua umiliki wake tunaupeleka kwenye soko la hisa, ambapo kwa mtu mwingine au watu wengine wataokuwa tayari kuununua umiliki wake waweze kuununua, yeye aweze kupewa pesa yake, anaenda. Mfano leo tuna labda Vodacom, tunasikia mmiliki mmoja wa mmiliki ni Rostam, si ndio? Way back before, sasa hivi ameshatoka, si ndio? Anataka kutoka kwenye kampuni ya Vodacom. Vodacom hawawezi kusema watamrudishia hela yake aliyowekeza. Kwa hiyo anauza umiliki wake kwenda kwa watu wengine. Anauza wapi? Unapelekwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa mtasikia labda asilimia 20 ya Vodacom inauzwa, inaletwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo pesa itayopatikana katika mauzo hayo atapewa nani? Rostam. Tumeelewana eh? Faida ya pili ni capital raising, kuweza kukusanya mtaji.
Kama nilivyosema hapo awali, faida ya kwanza ni mtu kutoka. Faida ya pili, mimi nina kampuni yangu kama nilivyosema na nakodisha TV, si ndio? Nimefika kipindi nataka kujitanua kutoka Dar es Salaam niweze kukodisha TV Tanzania nzima. Na baada ya kupiga mahesabu yangu naona capital inayohitajika ni kubwa. Kuna option mbili, niweze kwenda kukopa au niweze kuuza sehemu ya kampuni yangu kwa watu wengine. Kwa ninachokifanya, nitaenda sasa kwenye soko la hisa, nitakuja mimi jamani, mwenye kampuni 1 2 3, nakodisha TV, nataka kuuza labda 50% ya kampuni yangu kwa gharama ya kiasi fulani. Kwa hiyo ili niweze kupata mtaji kuweza kutanua biashara yangu. Kwa hiyo nitaileta kampuni kwenye soko la hisa. Wangapi walishasikia Jatu? Tulisikia Jatu eh? Sawa. Kwa hiyo Jatu aliuza hisa, si ndio? Kwa hiyo mapato yaliyopatikana kwenye yale mauzo ya hisa ilikuwa ni mtaji wa kampuni. Kwa kampuni inakuja sokoni kuomba mtaji. Tuko pamoja? Kampuni inakuja sokoni kuomba mtaji. Kwa hiyo kampuni inapata mitaji kwa namna mbili, aidha kwenda kukopa benki. Kwenda kukopa benki ni lazima walipe riba, si ndio? Na benki hawajui umefanya biashara, umepata faida, hujapata faida, ni lazima ulipe pesa yao. Napokuja kwenye soko la hisa, maana yake na kushawishi wewe idea yangu uweke hela, lakini hata nikipata hasara I'm not reliable, lazima nikulipe wewe, kwa sababu tunakuwa ni wamiliki. Sio, umenielewa? Tunakuwa ni wamiliki. Kwa hiyo tunakuja sokoni, jamani, sisi ni kampuni fulani, tuna pitch kwenu, tunafanya biashara fulani, financial statement zetu ni hizi, tunatengeneza faida hivi na hivi na hivi na hivi, management yetu ni hii, ukiwekeza kwetu utapata faida hii, tukipata faida tutalipa. Kwa wewe ukivutiwa utatupa pesa yako, tutaenda kufanya biashara. Tukipata hasara, we are not reliable kukulipa wewe. Kwa hiyo tutafundishana ni vitu gani muhimu vya kuangalia kabla ya kuwekeza katika hisa, kwa sababu ukiwekeza katika hisa na ukachagua kampuni ambayo ni garasa, hasara ni ya kwako. Na ndio maana kuna watu wanalalamika, nilinunua kampuni fulani haijanipa gawio huu mwaka wa 10, nilinunua kampuni fulani sielewi, hisa hazifai. Hapana, sio hisa hazifai, ni wewe umeshindwa kujua ni vitu gani vya kuangalia ili kabla ya kununua kampuni, kwa sababu wewe ni mmiliki, si ndio? Kwa mfano mwezi Januari mimi nikija nikakwambia bwana, wekeza katika kampuni yangu tunauza miti ya Christmas, utanipa hiyo hela? Utanipa hiyo hela? Si ndio? Lakini nikija mwezi Disemba, si ndio? Kwa hiyo kumbuka kwamba unaponunua hisa kwamba ni wewe ni mmiliki. Kwa hiyo ikitokea hasara, you have nobody to blame. Kwa sababu nimekuja, nimekushawishi, nimekupa idea yangu ya biashara na wewe ukaikubali, umenipa hela, tumepata hasara kwa sababu sisi wote ni wamiliki. Si umenielewa? Faida ya tatu ni privatization of state-owned companies. Inasaidia ubinafsishaji wa mashirika ya umma. Kuna mashirika kwa mfano leo tunaona labda TANESCO, si ndio? Yakitaka kubinafsishwa wanatumia soko la hisa. Kwa hiyo tunaweza tukasikia siku kampuni kama TANESCO imeletwa sokoni ili kuweza wananchi waweze kumiliki. Na kama mtakuwa ni wafuatiliaji wa taarifa za habari, hizo michakato imeanza. Wameshaanza michakato ya kutaka kumilikisha wananchi waweze kunufaika na mashirika ya kiserikali. Kwa hiyo hata kuna kampuni kwa mfano TBL, serikali iliuza sehemu ya umiliki wake, ndiyo ambayo ikaja sokoni na sisi tumeweza kumiliki. Kampuni kama Twiga Cement, serikali iliweza kuuza sehemu ya umiliki wake na sisi tukaweza Kumiliki. Kwa hiyo inasaidia kubinafsisha mashirika ya umma. Faida ya tatu, increase good governance and transparency in listed companies. Inaongeza uwazi kwa sababu sheria inawataka kampuni ambazo ziko ndani ya soko la hisa kuweza kutoa taarifa zao za fedha kila kota. Ndio maana kampuni kwa mfano kama NMB taarifa zake za fedha ziko, umeelewa, unazipata kiurahisi kabisa ukiingia kwenye website kwa sababu sheria inawataka. Lakini makampuni ambayo hayako listed ni ngumu kupata taarifa zake za kifedha na kuweza kujua iko vipi, wanafanyaje biashara, wanafanya vipi, wanapataje faida. Leo ukitaka labda kampuni kama Coca-Cola kuweza kujua taarifa zake za fedha sio rahisi. Na faida ya tatu, facilitate the ownership of company share to the public. Kama hivyo nilivyosema, kampuni ikitaka kumilikisha hisa zake kwa wananchi ni lazima itumie soko la hisa. Kama ambavyo tunakumbuka hayati Magufuli alisema makampuni haya ya simu sehemu baadhi ya umiliki wake uende kwa wananchi. Ndivyo ambavyo tuliona kampuni kama Vodacom iliweza kulisti share zake. Kwa hiyo ili wananchi waweze kumiliki kampuni yoyote ni lazima kuwe na soko la hisa. Kwa hiyo leo tukisema Tigo wakitaka kutumilikisha lazima watumie soko la hisa. TANESCO wakitaka kutumilikisha lazima watumie soko la bandari wakitaka kutumilikisha lazima watumie soko la hisa. Kwa hiyo hapa tuangalie sasa stock market inavyofanya kazi. Sawa? Kama nilivyosema, Abbas had an idea and explained it to Edmund. Na idea na nikamwelezea hapa kaka, si ndio? Kaka akaielewa idea yangu na kuwekeza katika kampuni yangu. Sawa. Sasa pale kuna option mbili stock market. Option ya kwanza, baada ya miaka 10 kaka hapa anataka kutoka kwenye kampuni. Kama nilivyosema hapo awali, anataka kutoka kwenye kampuni. Hatuwezi tukasema tumrudishie hela yake aliyowekeza. Kwa tunapeleka sasa, tuna issue kitu kinaitwa IPO. Tutaona huko mbele IPO ni nini, initial public offering. Tuna issue IPO na hisa za kaka hapa zinauzwa kwenye soko la hisa. Kwa pesa itayopatikana anapewa kaka. Option ya pili, baada ya miaka 10 tunataka ku raise mtaji ili tuweze kuexpand biashara yetu. Kwa pia tunaipeleka kwenye soko la hisa. Tuna issue IPO na hisa zinauzwa na pesa itayopatikana inakuwa ni mtaji wa kampuni. Tuko pamoja mpaka hapo? Twende next slide. Na sokoni kuna aina mbili ya soko au kuna segment mbili. Sehemu ya kwanza tunasema primary market, ndiyo ile kitu tuliyosema initial public offering. Initial public offering maana yake ni hisa zinauzwa kwa mara ya kwanza kwenda kwa umma. Haya ni mauzo ambayo yanafanyika moja kwa moja kutoka kwa kampuni. Kwa hiyo initial public offering ndio kama vile ambavyo tulisikia Jatu wanauza hisa zao. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya initial public offering ni wawekezaji wananunua hisa moja kwa moja kutoka kwenye kampuni. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo utasikia kwamba kampuni fulani inauza hisa zake milioni 2 kwa gharama ya kila hisa moja ni shilingi 500. Umeona pale tumesema prices in primary market are fixed. Sawa. Kwa utasikia kampuni fulani inauza hisa zake hisa milioni 2 kwa gharama ya shilingi 500 kila hisa. Sawa. The security in the primary market can only be sold once. Kwa hiyo kunakuwa na muda maalum. Hisa milioni 2 kwa gharama ya shilingi 500, hisa zitauzwa kuanzia tarehe 29 Juni mpaka tarehe 29 Julai. The received amount from sales of security companies become company's capital. Na mapato yanayopatikana kwenye IPO yanakuwa ni kwa ajili ya kampuni.
aidha mtaji au kumlipa mwekezaji wa kampuni ambaye anatoka. Kwa hiyo hizi hisa zitasema kampuni fulani, kampuni A inauza hisa zake milioni 2 kwa gharama ya shilingi 500. Kila hisa moja itauzwa 500 na watauza kuanzia tarehe 29 Juni mpaka tarehe 27 Julai. Ikifika tarehe 27 Julai, mauzo ya IPO yanafungwa. Yakishafungwa watatoa matokeo kwamba kampuni tulikuwa tunataka tuuze hisa milioni 2. Je, tumefanikiwa kwa 100% au kwa 50% au kwa 40%? Kwa hiyo watasema tulitaka tuuze hisa milioni 2 kwa gharama ya shilingi 500 ili tuweze kukusanya mtaji wa shilingi ngapi? 1 billion, eh? 1 billion, na tumefanikiwa kwa 100%. Kwa hiyo wamepata bilioni 1 yao. Baada ya pale zile hisa zinaorodheshwa kwenye secondary market ambayo ndio Dar es Salaam Stock Exchange. Sawa? Zinaorodheshwa kule. Kule sasa mnauziana nyinyi wawekezaji, kampuni haiko tena. Wao washachukua bilioni 1 yao. Kwa hiyo kule sasa mimi ambaye nilinunua moja kwa moja kwa kampuni na nataka sasa, nimekaa nazo miezi 2, nataka kumuuzia mtu mwingine, ndo zinakuwa kule Dar es Salaam Stock Exchange. Kwa hiyo hizi hisa tunazoziona sasa hivi na kuzisikia kwamba ya CRDB, hununui moja kwa moja kutoka kwa CRDB, unanunua kwa mwekezaji ambaye yeye alinunua. Kwa mimi nilinunua kwa CRDB nikamuuzia kaka hapo. Kaka atakaa nazo atamuuzia kaka hapo. Kaka atakaa nazo atamuuzia. Kwa hiyo the process continue infinite. Hiyo process itaendelea hivyo. Kwa mapato yanayopatikana sasa hivi kutokana na mauzo ya hisa kwenye Dar es Salaam Stock Exchange hayamfaidishi CRDB, yanamfaidisha mwekezaji. Kwa mimi nilinunua, ninazo. Nikikaa nazo nikitaka kuuza nitazipeleka sokoni. Zikinunuliwa hela napewa mimi, sio CRDB tena. Kwa CRDB kazi yake yeye sasa hivi ni kufanya ufanisi mzuri ili hisa zake ziweze kuwa na demand. Tunasema increasing investors value. Yeye ndo anachotakiwa kufanya, lakini hafaidiki na mauzo ya hisa ambayo yanafanyika sasa hivi Dar es Salaam Stock Exchange. Kwa hiyo yeye akifanya vizuri, akitengeneza faida nzuri, kwa hiyo watu wanakuwa wanazidemand. Kwa akiwa na demand, mimi ni rahisi kwangu kuweza kuuza. Akifanya vibaya, akitengeneza hasara, hakuna mtu anayezitaka. Kwa mimi nikitaka kuziuza haziuziki. Kwa hiyo secondary market, the company get listed on an exchange. Kama nilivyosema zinakuwa listed. Price depend on demand and supply. Huku hakuna fixed. Kule tulisema watasema wanauza kwa shilingi 500. Huku demand and supply inaendesha soko. Tunaelewana? Kwa leo bei ya CRDB jana imepanda imefika 520. Wiki kama moja tu ilikuwa ni shilingi 500. Jana imepanda 520. Jumatatu unaweza ukashangaa imepanda zaidi. Kwa sababu ni nini? Demand imeongezeka. Supply ni ndogo. Nini kinafanya demand iongezeke? Ni performance ya kampuni. Nini inafanya demand ipungue? Ni performance ya kampuni. Kwa kampuni ikiwa inatengeneza faida na watu wakawa wanatarajia gawio, demand sokoni inaongezeka. Demand ikiongezeka, supply automatically inapungua. Sababu wewe leo unaweza ukauza kitu kinachokupa faida. Yaani umelipwa shilingi 50, tumelipwa 50 junior. Tayari wametoa kota 3 ya mwaka huu, faida imepanda kwa asilimia 41. Kwa hiyo tuna assume, tuna matarajio makubwa mwakani gawio linapanda. Mimi nitauza hiyo hisa. Kwa hiyo kila mtu atataka kununua na wauza tulionazo hatutaki kuuza. Umeelewa? Kwa hiyo demand inafanyaje? Inaongezeka. Ushanielewa? Supply inafanyaje? Inapungua. Bei inafanyaje? Inapanda. Na kuna kipindi cha corona, faida zilivyokuwa zinashuka, kila mtu alikuwa anataka kuuza. Kwa hiyo supply kubwa, demand, bei inashuka. Umeelewa? Kwa hiyo huku ni demand and supply ndio ina drive bei. Hakuna mtu anayepanga huku. Kwa hiyo unaweza ukashangaa tukaamka Jumatatu tukakuta 530 ikapanda, Kwa mfano hii CRDB kuna mwaka ilipanda mpaka 520 mwaka 2014. Mwaka 2019 ikashuka mpaka shilingi 95. Kwa hiyo sio kuna faida tu. Umeelewa? Inabidi ufunge mkanda, bei zinaposhuka uweze kuhimili mikiki mikiki, usiuze. Sababu ilishuka, afu imepanda tena, imerudi. Umeelewa? Kwa hiyo huku ni demand and supply, na sales and purchase of securities is a continuous process. Kama nilivyosema ni process ambayo inaendelea. Kama nilivyosema soko liko toka 1998, itaendelea. Kwa hiyo tutaendelea kuuziana. Mimi namuuzia huyu, huyu anamuuzia huyu, huyu anamuuzia huyu, hivyo itaenda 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 miaka na miaka. Tuna masoko yana miaka 600, tuna masoko yana miaka 1200 huko duniani. Soko la Kenya lina zaidi ya miaka 70. Sisi soko letu bado changa kidogo, sawa? Na received amount reflects the income of investor. Kama nilivyosema, mauzo yanayopatikana huku ni hela ya mmiliki, mwekezaji. Kwa mimi nimekaa nazo, imefika kipindi na shida zangu nataka kuuza, naziweka sokoni, zikinunuliwa hela inaingia kwangu mimi. Tuko pamoja? Na hii naomba niiruke kidogo, tutaipitia baadaye. Na tuangalie sasa simple guide za kuweza kuwekeza. Unaanzaje kuwekeza kwenye soko la hisa? Hatua ya kwanza ni kuconduct fundamental analysis on company that you are interested with. Hii ni hatua muhimu sana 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 sana. Hapa ndipo utapopata hasara au utapopata faida. Kuconduct fundamental analysis. Tunaposema fundamental analysis ni kuweza kuichambua ile kampuni, si ndio? Mimi kwa mfano nikija kaka hapa nikija kukwambia na kampuni yangu ya kukodisha TV nataka uwekeze, ni maswali gani ambayo utaniuliza kabla ya kutaka kuwekeza? Usubiri ufikirie. Nani anaweza akajaribu? Nimekuja nakwambia na kampuni yangu bwana, nataka niwekeze na kampuni yangu nataka uwekeze brother, eh? Utaniuliza maswali gani?
Kwanza natamani kujua kama ni official company, yaani zile details za usajili.
Sawa. Sawa sawa.
Lakini pia kwa upande wangu nitaangalia revenue yako kwa labda kwa mwaka au kwa mwezi, una employees wangapi, expenses zako, nitaangalia pia tax ambayo unalipa.
Sawa. Mwingine? Kaka, niliona umenyosha mkono. Una ehe, na wewe utaangalia nini?
Cha kwanza kampuni imefanya kazi miaka mingapi? Hiyo kwanza. Alafu mnavo hiyo revenue kama alivyosema kwa mwaka mnapata revenue ya kiasi gani?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kikubwa nitakachokiangalia, hata kama nitaangalia kama kuna growth kwenye kampuni, maana yake in term of percentage, sio in term of value.
Yeah.
Mnaweza mkawa na faida kidogo, lakini mmeimprove kutoka mwaka jana, maana naona kuna continuity, kuna growth.
Kuna growth.
Hicho ndo kitu cha msingi sana, ndio unaweza mkafanya investment.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo wote majibu yao yako sahihi. Kwa hiyo huwezi tu ukawekeza bila kujua growth, bila kujua revenue, bila kujua mapato, matumizi, si ndio? Kwa hiyo watu wengi wanawekeza kwenye hisa blindly. Yeye anasikia tu. Kaka, umewekeza kampuni gani?
UTT.
UTT. Sasa UTT sio hisa. UTT sio hisa. Nataka mtu ambaye aliwekeza kwenye hisa. Kampuni gani brother umewekeza?
CRDB na Swala.
Sawa. CRDB na Swala. What happened to Swala?
Swala iko vizuri, market imewekeza sio mwaka huu imedrop kidogo, lakini ukiangalia ya duration ya the time nimefanya investment na sasa hivi, manake I'm still holding on the bear market.
Sawa.
Tutaona baadaye huko wawekezaji kuweza kufuatilia uwekezaji wao, maana hiyo kampuni ya Swala unayosema iko tayari delisted na imeshafilisiwa. Umeelewa? Sawa. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufanya analysis kwenye kampuni ambayo unataka kuwekeza. Cha kwanza, lazima kabla ya kuwekeza kwenye kampuni lazima uangalie economic performance. Performance ya uchumi iko vipi? Hisa ni biashara, si ndio? Biashara inategemea uchumi, si ndio? Kama kwa mfano mambo ya kikodi yakiwa hayaeleweki, mazingira ya kibiashara yanakuwa ni magumu, si ndio? Tumeona hapa juzi hapa nani wamefunga biashara Kariakoo. Unafikiria ile kufunga biashara kuna sekta zinaathirika, si ndio? Unafikiri sekta gani inaweza ikaathirika mojawapo? Wapi? TRA. Wengine wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini pia banking sector inaathirika kwa sababu miamala inakuwa imesizi, si ndio? Kwa sababu watu wanapofanya biashara kuna transactions zinafanyika. Kampuni kama za Vodacom na yenyewe itaathirika kidogo, si ndio? Kwa ni lazima uangalie economic performance, uchumi uko vipi. Unapowekeza katika hisa ni lazima ufuatilie hivyo vitu ili uweze kupata faida. Lazima, kwa sababu hisa ni biashara. Uchumi uko vipi? GDP ya nchi iko vipi? Ni sekta gani ambayo ina growth kubwa? Kwa sisi hapa Tanzania sekta ambayo yenye growth kubwa ni financial sector ambayo tunazungumzia ni banking sector. Sawa? Cha pili utaangalia sector performance. Unataka kuwekeza kwenye CRDB au NMB, manake ni banking sector, si ndio? Unataka kuwekeza kwenye TPCC, manake ni manufacturing, si ndio? Sekta ya cement. Unataka kuwekeza kwenye TBL, bia tamu, manake ni mambo ya bia huko, si ndio? Unataka kuwekeza sijui kila kampuni Swissport, manake ni usafirishaji wa anga. Umeelewa? Kwa ni lazima ujue hii kampuni inayotaka kuwekeza ni inategemea sekta gani. Sasa kipindi kwa mfano cha corona ungewekeza Swissport, si ndio? Kwa sababu inategemea usafiri wa anga zimefanyaje? Kwa ni vitu vidogo vidogo tu vya kuangalia, sawa, ili uweze ku. Cha tatu, lazima understand the business of the company. Lazima ujue kampuni inafanya biashara gani, si ndio? Sawa. Kaka pale uliwekeza kwenye Swala, Swala inafanya biashara gani?
Swala walikuwa wanadili na simenti.
Sawa. Swala walikuwa wanafanya exploration ya mafuta. Kwa hiyo ni lazima ujue kampuni unayotaka kuwekeza inadili na nini. Tuko pamoja? Yaani usiwekeze tu blindly. Yaani lazima ukiulizwa, bwana umewekeza kwenye kampuni gani? CRDB. CRDB inafanya nini? Ni benki. Benki inatengenezaje faida? Sawa. Mimi kwa watu wanaonifuatilia kuna wengine wanajua mimi ni banker, lakini sijawahi kusoma biashara, sijawahi kusoma bookkeeping, sijawahi kusoma commerce, lakini ni kwa sababu nimewekeza katika hisa za benki. Kwa hiyo naifuatilia benki na kuisoma kama vile ni banker. Kwa hiyo ili uweze kupata faida huku ni lazima ujue hizi sector performance. Unataka kuwekeza kwenye simenti, ni lazima uifuatilie sekta ya simenti. Nani market leader? Nani anayeongoza? Nani ana share kubwa katika sekta ya simenti? Hii kampuni inayotaka kuwekeza katika market share wako namba ngapi? Kwa unaweza kuwekeza kwenye kampuni katika market share wako namba 20 huko. Kwa sababu tutaona hapa wekeza kwenye market leaders. Sawa, kwa ni lazima ujue understand the business of the company. Na chengine company management, lazima ujue management ya kampuni, nani wanaendesha hiyo kampuni. Kwa sababu kama tulivyosema, wewe ukiwekeza kwenye CRDB uendi pale CRDB kufanya kazi, si ndio?
Huko. Kwa hiyo huyu anayeongoza, CEO wa kampuni ni nani? Ana reputation gani? Sawa? Ametoka wapi? Huko alikotoka alikuwa ana perform vipi? Sawa? Yaani lazima ujue. Sababu kuna watu wamewekeza kwenye kampuni, unamuuliza CEO ni nani, hamjui. Kwa sababu ni mmiliki. Kwa hiyo ni lazima ujue kampuni yangu nani ni kiongozi, who is the owner. Sawa? Chengine cha kuangalia ni market share. Kama nilivyosema hapo awali, hiyo kampuni unaotaka kuwekeza ina market share kiasi gani? Wekeza kwa market leaders. CRDB ndo number 1 bank in asset in Tanzania. Number 2 profitable bank in Tanzania. Number 5 profitable bank in East Africa. Tuko pamoja? Eh? Ukija ndio benki yenye mikopo mingi Tanzania, wana own 27% market share. Benki yenye deposit nyingi Tanzania wana own 25% market share. Sawa? Kwa hiyo ni lazima hizo details uwe nazo. Benki una, yani wekeza katika market leaders ili uwe, if you want to be safe. Sawa? Wekeza kwenye market leaders. Kuwekeza kwenye growing companies ni nzuri, lakini risk yake ni kubwa. Kwa sababu kampuni inayokuwa kuna possibility ikaenda au leo uwezi benki ikaja ikashindana na NMB, ikaja ikashindana na CRDB. Tayari wana market share kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo ukiwekeza katika hizi kampuni ambazo zinakuwa, kuna high chance ya kupata faida kubwa na kuna high chance ya kupata faida ndogo au hasara kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo wekeza kwenye market leaders. Sawa, kama unawekeza kwenye simenti, nani market leader? Kama unawekeza kwenye bia, nani market leader? Sawa? Na kitu chengine, ukiweza kupata kampuni ambayo ina ushindani mdogo au ina monopoly. Tunaelewa monopoly? Eh? Monopoly maana yake yuko peke yake kama TCC, hana mshindani. Kwa sababu competition na yenyewe ni inapunguza sometimes mapato. Kwa hiyo ukiweza kupata kampuni yenye competition ndogo au haina competition kabisa, monopoly, inakuwa ni vizuri. Sawa? Chengine cha kuangalia company performance, kampuni ina perform vipi? Sawa? Huku sasa tutakuja kwenye financial statements za kampuni. Kuna KPIs, key performance indicators 5 za kuziangalia ili uweze kujua kampuni ina perform vipi. Na chengine ni kujua dividend policy, sera ya gawio. Kila kampuni inakuwa ina sera yake ya gawio, kwamba tukipata faida tutagawana asilimia ngapi ya faida, si ndio? Nyinyi mkianzisha kampuni yenu bwana, we brother na si mtasema bwana, tukipata faida tutagawana asilimia 50, 50 inayobaki tutaweka benki, au sio? Si ndio? Kwa ni lazima ujue sera ya gawio ya kampuni ambayo unataka kuwekeza. Kwa CRDB sera yao ya gawio ni asilimia 35. Yes, ni swali. Okay.
Sorry. Nilija ni mama yangu aliwekeza kwenye hisa za Vodacom.
Yes.
Ni kama miaka ni since 17, yeah, kuanzia 17.
2019. 17.
Kaka unayeuliza swali anasema hakuoni, simama hakuoni.
Yes. Okay. Yeye aliwekeza kwenye hisa za Vodacom kuanzia mwaka 2017.
Vodacom. Sawa. Sawa.
Na mimi ndo nilitakiwa kwenda kuziuza hizo hisa. Lakini it's like one month hivi imepita, kama sio one month na point. Akawa ameniagiza kwenda kufanya nini, kwenda kuziuza hizo. Nikawa nimejaribu kufika hapo Iringa hapo town kwenye Voda shop, nikajaribu kuwasiliana nao na nikapewa namba ya mtu ambaye anahusika katika masuala nini, masuala mazima ya hisa. Akaniambia wasiliana na huyo mtu alafu atakusaidia namna ya kupata nini watu wanaotaka kununua. Nikawa nimetumiwa list ya numbers pale ya brokers ambao wanahusika kufacilitate huo mlolongo mzima.
Lakini sasa for the time my mom invested kwenye hiyo Voda mpaka sasa it's almost kuna miaka imepita ni mingi, na tunajua kwenye investment ule muda ambao umewekeza at least unasaidia katika nini, katika pato lile kuwa kubwa au kuwa dogo. Ilitusumbua kwenye mauzo, inatusumbua sana. Sasa kila ukijaribu kumpigia broker, "Ah, Voda bwana changamoto, Voda changamoto, Voda changamoto," yaani nipo hivyo, kila unayempigia, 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 changamoto inakuwa ni hiyo hiyo. Sasa hapo nilikuwa nataka kufahamu sasa changamoto kubwa inakuwepo ni nini?
Sawa, asante sana. Hapo Vodacom, kusema ukweli ni kweli haziuziki. Kama nilivyosema hapo awali, demand and supply inategemea performance ya kampuni. Kampuni ya Vodacom kuna miaka walishindwa kulipa gawio na mwaka jana wamelipa shilingi 9.95 kwa kila hisa. Bei yake sokoni ni shilingi 740. Sasa kuna kitu kinaitwa return au dividend yield, kwamba mimi nikiwekeza napata asilimia ngapi kama return, si ndio? Uwiano kati ya gawio na bei. Piga hesabu hapo, sawa? Vodacom chukua shilingi 9.95 gawanya kwa 740 ambao ni bei, sawa? Gawanya kwa 740, zidisha jibu unalopata, zidisha 100,
One point.
1 point something, si ndio? Eh? Kwa hiyo ukiwekeza kwenye hisa ya Vodacom mwaka mzima unapata return ya asilimia 1. Sawa? Chukua shilingi 500, shilingi 50 gawanya kwa 500, obvious itakuwa ni 10% bila kufanya hesabu, si ndio? Hiyo ni CRDB. Wewe utaenda kununua hisa ipi? That's why Voda hai. Nimejibu swali lako. Kwa hiyo wewe utabidi usubirie mpaka Vodacom wa perform vizuri ili iwavutie wawekezaji, kwa sababu hata mimi siwezi kununua Vodacom. Huku kuna asilimia 10, huku kuna asilimia 1, nitanunua wapi? Si ndio? Kwa ndio maana tunarudi pale pale, ni lazima uweze kujua kufanya analysis. Sawa? Kwa haziuziki kwa sababu hiyo. Umeelewa? Kwa ukiingia kwenye soko unazikuta hisa wauzaji kibao, wanunuaji sifuri. Umeelewa? Kwa sababu mimi kama mwekezaji napiga hizo hesabu. Nikiweka hela yangu CRDB napata asilimia 10. Nikiweka kwa Vodacom napata asilimia 1. Sasa wewe utanunua wapi? Umeelewa? Kwa hiyo subirini, msiziuze. Wameanza kuperform vizuri, watakaa vizuri, lakini kuna magawio yenu. Kama hamjawahi kuchukua magawio fuatilieni magawio yenu. Utani consult, nitakwambia wapi uende ili uweze kufuatilia magawio yenu. Gawio halipotei hata ukikaa miaka 30 40, halipoteagi. Kwa kama huko pia kuna watu wazazi wenu waliwahi kununua hisa na hamjui kama ni kampuni ambayo inatoa magawio, mnione niwaambie wapi pa kwenda mfuatilie magawio yenu. Hayapoteagi yale, yapo. Mwaka jana kulikuwa na almost zaidi ya 2 billion unclaimed dividend, yani kwamba ni magawio yamekaa tu, watu hawaja claim magawio yao. Sawa? Kwa nimejibu swali lako vizuri eh? Sawa. Kwa hiyo dividend policy ya CRDB ni asilimia 35, NMB asilimia 33, Vodacom ni 50% na kuna kampuni inaitwa TICL ni 50% pia. Haya ni machache ambayo nimetoa mifano yake, lakini mind you kwamba hii dividend policy sio msaafu, sio Biblia kwamba ni fixed, haibadiliki, inategemea. Tunaweza tukawa tumepata faida ndiyo, lakini tukakubaliana kwamba tuendelee kuwekeza, tusilipane gawio. Sinawezekana? Mi tunafanya biashara, tumepata faida milioni 10, lakini tunaona kuna demand, si ndio? Tutagawana faida au tuirudishe tu kwenye biashara ili tupate faida zaidi?
Kwa hiyo hii ni mwongozo tu, sawa, lakini sio kwamba ni lazima. Kwa hiyo inawezekana kuna mwaka badala ya asilimia 35 CRDB wakasema jamani, tulipane asilimia 20 tu, kwa sababu tuna demand kubwa ya mikopo. Tukiwekeza hii biashara, tukiingiza hii hela huku tutapata faida kubwa zaidi. Sawa. Hatua ya pili ni unachagua broker kama alivyosema kaka, kuna watu wanaitwa madalali. Kuna madalali wa soko la hisa, wako licensed. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu chochote sokoni bila dalali, uweze kuuza, uweze kununua bila dalali. Kwa hiyo ni lazima uchague dalali. List ya madalali ipo kwenye website ya DSE, na kwa watu ambao watakuwa interested kuwekeza wanaweza wakaniona nikawa recommend madalali yupi ambaye mzuri kidogo naifanya naye biashara. Hatua nyingine, dalali atakufungulia kitu kinaitwa CDS account. Hii ni account ambayo inakutambulisha wewe sokoni. Sokoni hatutambuani kwa majina, kama vile unavyoona bank account, Na huku kuna kitu kinaitwa CDS account. Kwa hiyo hisa zako zote unazozimiliki za makampuni mbalimbali zinakuwa kwenye hiyo account. Sawa. Hatua ya tatu, utaweka hela kwenye account ya broker. Kama unataka kununua sasa. Lakini siku hizi imerahisishwa, kuna kitu kinaitwa, kuna app inaitwa Hisa Kiganjani, ambao unaweza kununua moja kwa moja bila kuweka hela kwa broker. Unaingia tu kwenye hiyo app, unachagua kampuni unayotaka, unataka hisa ngapi, inakuletea control number, kwa sababu hii ni soko, ni mali ya serikali, kwa inakuletea control number. Unaenda kulipa kwenye malipo ya serikali kama unavyolipa malipo mengine. Kwa hiyo unanunua tu hisa zako direct bila kumuingizia hela nani, kama hapo nilivyosema, get a control number from MTP and pay. Sawa. Hatua nyingine, oda ikishakamilika, ukifanikiwa kununua, utatumiwa ujumbe kwamba umefanikiwa kununua, na settlement inachukua siku 3 za kazi, kwamba ukinunua leo, ile process sasa ya paka hisa zitoke kwa mmiliki yule aliyekuuzia zifike kwenye akaunti yako inachukua siku 3 za kazi. Na hata ukiuza hisa kama zimeuzika leo, utasubiri siku 3 za kazi ili uweze kupokea pesa yako. Kwa hiyo settlement na execution inachukua siku 3 za kazi. Sawa. Sasa naomba tuingie kwenye hesabu kidogo. Au hamtaki hesabu? Hamtaki hesabu? Hesabu hazikimbiliki jamani duniani. Hesabu hazikimbiliki. Tunaelewana eh? Hazikimbiliki. Kwa hiyo kuna hesabu chache tu: jumlisha, toa, zidisha, gawanya. Hakuna sijui kutafuta x huku. Umeelewa eh? Hazipo. Kwa hiyo kama nilivyosema, ni lazima uweze kujua financial health, afya ya hiyo kampuni. Umeelewa? Kama kaka hapa unaona alikuwa anasema Vodacom haiuziki. Kwa nini haiuziki? Ni hesabu tu. Umeelewa? Huku napata 1%, huku 10. Umeelewa? Naenda kwenye 10, au sio? Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa return on equity. Return on equity tunataka tujue au tunapima uwezo wa management kuweza kuleta faida. Wanatuletea faida asilimia ngapi katika mtaji ambao tumewapa? Sawa. Sasa bahati mbaya hapa sina statement ya NMB. Mnaweza mka download kaingia kwenye website. Unaweza ukadownload hapa chap ili tusipoteze muda hapa. Tuingie chapu tu, hesabu ndogo tu.
Mwaka jana.
Disemba hii hapa unayo. Safi. Hii. Umedownload? Au ndio ina download hapo?
Tuna connect.
Ah, ndio na connect internet.
Blaza anayo hapa au atume kwa Bluetooth. Sawa, wakati tunasubiria wataalamu hapa wana connect mambo.
Ya mwaka jana?
Ya mwaka jana Disemba ile. Kuna mtu ana swali so far?
Annual report.
Eh?
Annual report.
Sio annual. Ni ile kota. Kuna mtu ana swali, auliza swali.
Umezungumzia uwekezaji na kama unavyoona sisi hapa ni vijana ambao pengine hata kipato sio kikubwa sana. Tunaanzia wapi kuwekeza?
Sawa. Uwekezaji wa hisa unaanzia hisa 10. Sawa. Hisa moja ya CRDB ni 520. Mara 10 ni shilingi ngapi? Blaza, una 5200 hapo?
Ninayo, sikuwa najua.
Unayo eh? Kwa hiyo hisa unaanza kuwekeza kuanzia hisa 10. Sawa eh? CRDB hapo 5200 tu. Soda ngapi hizo? Kwa CRDB ni bei rahisi, hisa ya CRDB ni bei rahisi kuliko soda. Sawa? Yaani ni bei rahisi kuliko soda. Na kikubwa kuna kitu kinaitwa, naomba nikizungumzie japo hakiko kwenye topiki yangu. Kuna kitu kinaitwa pay yourself first. Humu kuna wafanyakazi na wanafunzi, si ndio? Sawa. Kuna kitu kinaitwa pay yourself first. Jilipe wewe kwanza. Unapopata hela, unapoenda dukani kununua mchele, unamlipa mwenye mchele anayekuuzia. Unapotoka ya NMB, sorry, sio CRDB. Kaka, ni NMB.
NMB.
NMB, yeah, sio CRDB. NMB. Sawa. Unapoenda kununua nguo, unamlipa mwenye duka la nguo. Sawa. Kwa Wakristo, ukipata kipato, Mungu anasema cha kwanza unatakiwa ufanye nini? Fungu la Mungu mwenyewe anataka umlipe yeye kwanza kabla hujafanya, si ndio? Yaani ile umepokea tu mshahara wako, Mungu anasema nipe 10%, si ndio? Sasa kama Mungu anataka 10%, ya kwako ni asilimia ngapi? Sio 90. Ya kwako wewe, kwa sababu hapo ukishatoa fungu la 10, si utaenda kununua mchele, mafuta, sijui nini, zile hela sio za kwako. Kwa ni lazima ujitahidi uweke asilimia kadhaa. Sawa? Kwenye financials huku wanasema angalau 10%. Sawa? Si ndio? Imagine ungekuwa unaweka 10% ya kipato chako unachokipata kwa muda wa miaka 10, ungekuwa na shilingi ngapi? Si ndio? Nani humu ana labda miaka 5, 10 ya kazi, ya kufanya kazi? Dada pale, si ndio? Una miaka mingapi kazini? Miaka 9, si ndio? Imagine ungekuwa unaweka shilingi 50,000 kila mwezi. Ni shilingi ngapi? Mara 600,000 mara ambayo ni shilingi ngapi? 5,400,000. Mtakuja kufundishwa kitu kinaitwa UTT. Kila mwezi ukiweka 50,000 UTT utaenda, utakuwa uko mbali sana. Kwa kikubwa unatakiwa ujilipe wewe kwanza. Mimi katika kila kipato ninachopata najilipa 30%. Yaani nikishatoa mimi ni Muislamu, nikishatoa hela ya sadaka, alafu natoa hela yangu mimi kwanza, alafu naishi kutokana na hela iliyobaki. Shida ya sisi tunafanya kitu kinaitwa lifestyle inflation. Ulikuwa unalipwa mshahara 500,000, ulikuwa unaishi fresh kabisa. Kipandishiwa 700,000 unahama. Ulikuwa unakaa chumba cha 50,000 unaenda cha laki. Umeelewa? Hiyo ndio shida yetu. Umeelewa? Au sio? Na sisi wanaume na kuhonga tena inaongezeka. Ulikuwa unaonga 20,000, umeelewa, sasa hivi unaonga 50. IPC sio azi yangu tena. Umeelewa?
Hiyo ndio shida inayotusumbua sisi. Umeelewa? Mtu anasema mshahara hautoshi. Mshahara haujawahi kutosha. Yaani hata uongezewe hapa mshahara, ukiambiwa bwana mshahara shilingi ngapi, uongezee shilingi ngapi, niongezee iwe milioni 5, utapewa milioni 5 na bado utasema hautoshi. Hakuna hela inayo. Ndio maana mpaka leo Mo bado anatafuta hela. Si ndio? Mo si angetulia sasa, anatafuta nini sasa? Wewe ukipewa unasema mimi nikipata hela ya Mo mimi, we sifanyi kazi.
Ukipata pesa unataka
Umeelewa? Ukipata pesa unataka pesa zaidi. Ndio akili ya mwanadamu ilivyo. Mimi wakati naanza maisha nilisemaga nikipata kistarlet tu, nimemaliza. Yaani nikipata starlet nimemaliza. Sasa hivi na X-Trail natamani sasa hapa nikipata hali ya Anaconda hapa niko vizuri. Umeelewa? Ukipata hiyo utasema sasa Prado ile ya mwaka 2000 sijui na ngapi, sijui 20 na ngapi, ile sasa ndio yenyewe. Kwa sababu the more unavyopata hela unaanza kuona vitu vikubwa, you can afford it. Sio, umenielewa? Yaani hata kama umejenga leo utaona nyumba yako kali sana. Ukishaanza kupata hela unaona ile nyumba hai, mbona sio hazi yangu, nijenge gorofa. Kwa hiyo hakuna hela inayotosha. Sawa? Kwa hiyo ni lazima ujilipe wewe mwenyewe. Kuna kitabu naomba na kirecommend mkasome, kinaitwa The Richest Man in Babylon. Mimi mtu akiniuliza kitabu kimoja cha financial personal finance, naambia kasome The Richest Man in Babylon. Kamaliza kila kitu mule. Ukitoka mule utakuwa uko vizuri kabisa. Tajiri wa Babeli anaeleza kule mbinu 7 za kutengeneza utajiri. Na mimi kusema ukweli nazifuata. Very simple, pay yourself first. Yaani utajikuta una hela ambayo hujawahi kushika kwenye maisha yako. Afu unasema kumbe kuna hela hizi zinapitaga mikononi mwangu. Umeelewa? Wewe jiwekea asilimia tu. Kwamba mimi bwana nitajilipa asilimia 20 ya mshahara wangu. Afu uone kama utakufa. Umeelewa? Yaani wewe kwenye ule mshahara wako toa laki afu uone utakufa. Iweke akiba. Haufi. Umeelewa? Hautokufa. Kwa hiyo kujibu swali lako ni kwamba unatakiwa unafanya kazi au ni mwanafunzi unafanya kazi? Jilipe. Tena unafanya kazi mshikaji wangu, jilipe. Ukipata faida tenga. Umeelewa? Umeelewa? Tenga faida. Kwa hiyo tunaanzia hisa 10. Hisa 10 za NMB ni hisa moja inaweza 5,000 ni kama 50,000. Kwa hiyo ni hela fulani ambayo tunaweza kuimudu. Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye nani yetu, kwenye muda. Aya, sawa. Tukirudi kwenye statement yetu pale, return on equity tumesema ni net profit tunagawanya na shareholders fund. Sawa? Tuko pamoja? Net profit tunagawanya na shareholders fund. Tuko pamoja? Kwa hiyo net profit ni faida ya mwaka mzima ambapo NMB wametengeneza faida bilioni 541. Sawa? Faida baada ya kodi hiyo, washakatwa kodi bilioni 541. Sawa? Bilioni 541. Swali, wewe katika hizo bilioni 541 unapata shilingi ngapi? Umo kwenye mgao? Si wengine tumo humo kwenye hizi bilioni 541 tumo kwenye mgao na tumeshaupata mgao wetu. Sawa, kwa hiyo tunagawanya na equity. Equity ni au total shareholders fund. Huu ni mtaji. Hizi ni fedha za wanahisa. Ni trilioni 2.9 ambazo hizi hela siku NMB wakisema imekufa, hizi ndio hela tunazogawana wanahisa. Sawa, trilioni 2. Kwa hiyo ukigawanya hapo ukizidisha 100 unapata return on equity ni asilimia 25.8.
Return on equity, sheria yake kampuni inatakiwa ikupe return on equity above 10 year treasury bond. 10 year treasury bond inatoa asilimia 10.25. Kwa hiyo hii inakupa asilimia 25, kwa hiyo it's a good company to invest. Sawa?
Samahani, naomba urudie hapo.
Sheria yake, yani kampuni inatakiwa ikupe return on equity zaidi ya coupon unayopata kwenye bondi ya miaka 10. Bondi ya miaka 10 inatoa return ya asilimia 10.25. Hii inakupa return ya asilimia 25.8. Kwa hiyo ni kampuni nzuri ya kuwekeza kwa sababu inakupa zaidi ya mara mbili ya 10 years treasury bonds. Au hesabu zinachanganya jamani? Kitu chengine kinaitwa price to earning ratio, uwiano kati ya bei na pato kwa kila hisa. Sawa. Bei ya NMB wakati naanza hii presentation ilikuwa ni 4780, lakini sasa hivi iko 5300, 5300. Pato kwa kila hisa ni hiyo 1090. Ukipiga hesabu hapo inakuja ngapi? 5300 gawanya 1090 inakuja ngapi? Inakuja 2.789. Kweli? Hapana. 5300 gawanya 1090 haiwezi kuja mbili. 4.86. Sawa. Kwa hiyo hapa jibu itakuja ni 4.86. Sawa. Ikiwa chini ya 5 hiyo hisa inauzwa bei rahisi. Sawa, ni cheapest. Ikiwa 5 mpaka 10 ni cheap. Ikiwa 11 to 15 is fair. Ikiwa above 15 ni expensive. Don't hold an expensive stocks. Nakupa homework uende ukafanya Vodacom. Sawa, utaenda kuona. Sawa. Utaona tu kwa sababu hapo nikichukua 9.5, 9.95 zidisha mara mbili ni ngapi? 19.9, si ndio? Chukua 740 gawanya 19.9. Gawanya 19 point 30 ambao tumesema above 15 ni huyu ana ngapi? 30. Who will buy that stock? Kwa decision za kununua na kuuza ni mahesabu. Umeona sasa hapo uwiano unavyokuwa, eh? Huyu ana 4, si ndio? Ambao tumesema below 5 ni cheapest, si ndio? Sasa mimi nitaenda kununua ya 37 niache kitu cha 4. Umeelewa? Yaani hapa maana yake ni kwamba lugha yani ili uelewe, maana yake bei ya kwa sababu ili EPS ni pato kwa kila hisa. Yaani tunachukua faida tunagawanya kwa idadi ya hisa, si ndio? Kwa kila hisa moja ya NMB imetengeneza faida shilingi 190. Sawa, kila hisa moja imetengeneza hisa moja baada ya kodi imetengeneza 190. Sawa. Kwa hiyo bei ya NMB iko juu mara 4 nukta ngapi tumepata? Mara 4.8. Bei ya Vodacom manake iko juu mara 37. Yaani bei iko juu mara 37 kuliko pato. Umeelewa? Ukienda kufanya CRDB utapata ni 2 point. Kwa bei iko juu mara mbili tu. Huyu yuko juu mara 4, yule yuko juu mara 37. Sawa? Kwa hizi ni analysis na hizi formula unazitumia popote duniani utapoenda. Popote umeingia China, umeingia Japani, unataka kuwekeza katika hisa, formula ni hizi hizi. Hizi ni KPI chache, lakini ziko nyingine ambazo next time tukishakuwa tuko vizuri tutafundishana vizuri zaidi. Sawa?
Hapa thamani, tunataka tujue thamani ya hisa. Kuna bei na thamani. Sawa? Bei ni ile tumesema iko ubaoni pale na hatuwezi kuicontrol. Si ndio? Inaenda kwa demand na supply. Tunataka nijue thamani. Bei inauzwa 4,000. Je, thamani ni shilingi ngapi? Umeelewa? Sababu haya maji nikija kukwambia nikuuzie 5,000 utanunua bro? Eh? Kwa nini? Si ndio? Yamezidi thamani yake, si ndio? Haya maji nikwambia shilingi 50. Si ndio? Utanunua mengi eh? Si ndio? Eh? Kwa sababu unaona mbona kitu very cheap, si ndio? Hii shilingi 50 hapa nikinunua nikienda kuuza hapa sijapata faida zaidi. Umeelewa? Kwa ni vile vile tu. Kwa je, unachokinunua kina thamani gani? Sawa? Kwa hiyo lazima ujue thamani ya hisa, una compute bei umewekewa ubaoni. Sawa? Kwa hiyo tunachukua thamani kwa kuchukua equity. Tumeona pale shareholders fund tunagawanya na hisa za hiyo kampuni. NMB wana hisa milioni 500. Kwa tukichukua equity yao tukigawanya, manake thamani yake ni 4185, bei ni 5300. Thamani ni ndogo au thamani ni kubwa? Bei 5300, thamani 4185. Kwa hiyo thamani ni ndogo kuliko bei, bei ni kubwa kuliko thamani. Lakini unaweza ukanunua sometimes kitu cha bei chenye, yani kama hapa bei ikawa ni kubwa, thamani ni ndogo, lakini thamani imekuwa ikiendelea kukua. Kwa hiyo leo unaweza ukanunua 5,000 lakini thamani inaendelea kukua, sawa eh? Kwa hiyo unatakiwa ujue, je, hii thamani yake itapanda japo sasa hivi bei iko kubwa, kwa sababu bei ndo kama nilivyosema demand and supply, sawa? Dividend yield, sawa. Dividend yield tumeifanya hapa sasa hivi muda si mrefu. Unachukua bei unagawanya kwa nani? Unachukua kwa dividend, sawa. Dividend unagawanya kwa bei, I mean, sawa. Dividend gawanya kwa bei, ndio kama hapa tulivyosema, gawio shilingi 9.95 unagawanya kwa bei 740 unapata return. Kwa utafanya kwa kampuni yoyote, ukishajua gawio lao ni shilingi ngapi, unagawanya kwa bei unaonunua, unaangalia return inayopata ni. Kwa hiyo return kwenye NMB ilikuwa ni asilimia 7.953, sawa, wakati bei ilivyokuwa 4780. Sasa hivi bei imepanda, kwa maana yake return inapungua zaidi. Tuko pamoja? Sawa. Muda wangu unasemaje? Umeisha? Umetamatika? Naomba nizungumzie, niliambiwa nizungumzie na hati fungani kidogo, muda mchache sana.
Time bado utakuja kuzungumza. Time bado ipo. Sasa summarize kama dakika
Kwa baadaye. Yes. Kwa hiyo naomba nizungumzie hati fungani kidogo. Tumezungumzia masuala ya hisa, nizungumzie hati fungani. Na tuna hati fungani za aina, tuna corporate bond, tuna municipal bond, tuna treasury bond na tuna hati fungani za Kiislamu zinaitwa sukuk bonds. Kwa ni ngapi? Nne. Tuko nazo nne. Na hati fungani kwa lugha nyepesi tu ni kwamba ni mkopo unatoa kwa kampuni au kwa serikali. Kwa tukianza treasury bond ambayo hii ni hati fungani ya serikali, hii maana yake unaikopesha serikali. Sawa? Kwamba utawapa milioni yako moja, unakuwekeza kiasi cha kuanza kuwekeza ni milioni 1 na kuendelea, hakina ukomo. Kwa hiyo serikali huwa inatoa minada, kwa sababu hizi zinauzwa kwa minada. Serikali huwa inatoa minada. Kwa kuna treasury bond ya miaka 2, kuna ya miaka 5, kuna ya miaka 10, kuna 15, kuna 20, kuna 25 na kuna miaka 7 nilisahau hapo katikati. Sawa. Kwa tunaposema hati fungani ya miaka 2 kwa mfano, ni kwamba wewe utawapa serikali hela yako kwa miaka 2 na watakwambia riba ambao watakuwa wanakupa kila mwaka, tuchukulie labda ni 5%. Sawa. Kwa hiyo ukiwapa milioni 1 watakupa 5% ya milioni 1 kila Mwaka. Sawa? Kila baada ya miezi 6 wanakulipa. Kwa ile asilimia 5 inagawanywa mara, kwa hiyo 2.5 miezi 6, 2.5 miezi 6, sawa. Na ikiisha miaka 2 wanakurudishia pesa yako. Eh? Yote, yote. Sawa? Kwa hiyo kwa mfano riba Treasury bond inayotoa riba nzuri ni ya miaka 25 ambayo inatoa asilimia 15.95. Sawa. Kwa hiyo ukiwapa milioni 1 yako watakupa asilimia 15.95 kwa muda wa miaka 25 kila mwaka. Na baada ya miaka 25 wanakurudishia milioni 1 yako yote. Ni pahali ambapo wastaafu wengi huwa wanapenda kuwaelekeza wakawekeze huko, kwa sababu ni pahali ambapo hapana kashikashi kama kwenye hisa. Kwenye hisa bei zinaweza zikapanda, bei zikashuka, kuna mwaka tumepata hasara, hakuna gawio, uelewa. Lakini huku income yako 15.95 is given for 25 years. Kwa hiyo umewekeza milioni 100 yako, milioni 15.95 kila mwaka kwa miaka 25. Unaipata vizuri, na baada ya miaka 25 unarudishiwa milioni 100 yako. Sawa. Na faida nyingine ya kuwekeza katika hizi hati fungani ni kwenye kukopa. Benki wanaipenda sana hii nini tuna dhamana. Sawa, collateral hii wanaipenda kwa sababu ni uhakika. Na ukienda na hati fungani, benki wana option ambayo yale zile coupon unazolipwa ndio zikawa zinafanya marejesho. Kwa hiyo unaweza ukachukua milioni 10 ukaenda ukanunua hati fungani, ukachukua hati fungani yako ukaenda nayo benki, benki watakuwa marejesho ni zile coupons. Tumesema unalipwa kila baada ya miezi 6. Hawataki hela yako nyingine yoyote. Hawatakuweka kama unalipa kila mwezi. Wao watakata ile. Na mara nyingi kuna baadhi ya benki zinakupa paka asilimia 80 ya thamani ya hati fungani yako. Kwa kama umewekeza milioni 10, ukienda benki wanakupa milioni 8. Wewe unaendelea na biashara zako, huna stress tena za marejesho. Kwa kuna watu wanafanya hivyo. Mimi nina milioni 100 nataka nijenge. Kwa nini nichukue 100 nikaiweke kwenye ujenzi moja kwa moja? Nachukua milioni 100 naenda kununua hati fungani. Nachukua hati fungani naenda nayo benki. Naombeni milioni 80 wananipa. Naenda kujenga. Sina stress za marejesho. Inalipwa na hati fungani. Baada ya miaka 7 8 deni limeisha benki. Nachukua tena hati fungani yangu. Na uwezo wa kukopa tena milioni 80 nyingine. Sawa? Stress sina, naendelea na biashara zangu. Miaka 8 nimemaliza, nipeni 80 nyingine. Sawa? 8 nimemaliza, nipeni 80 nyingine. Kwa 80 mara ni shilingi ngapi hiyo? 300, 300 na ngapi? 300. Alafu miaka 25 ikiisha, ile 100 yangu iko pale pale, serikali inanipa. Kwa hiyo inabidi uwe mjanja katika maisha. Umeona ujanja huo? Kwa hiyo hati fungani zingine ndio hizo corporate. Corporate maana yake kuna kampuni. Kuna kampuni zinatoaga hati fungani kama CRDB wametoa, kwa maana yake unaikopesha CRDB. Municipal ni za manispaa. Sawa? Ambapo imetoka moja juzi ya manispaa ya Tanga ambayo unakopesha manispaa, municipal bonds. Na kuna zingine sukuk. Sukuk hizi ni za Kiislamu ambazo zinazingatia sheria za Kiislamu, kwa sababu tunajua Waislamu hawana riba. Riba ni haram Kiislamu. Kwa hiyo ziko sukuk ambao washawahi kutoa ni KCB. Asante.
Makofi mengi jamani, makofi.